Kuna mtu hapa anaitwa Jemedari Saidi. Sasa kwa nataka tujue huyu Jemedari Saidi, yeye mchambuzi, kiongozi wa timu gani? Kwa sababu kila siku yeye ni kuisema vibaya klabu ya Yanga. Na amesubutu kusema hata baada ya mechi ya jana kwamba Yanga inabidi wachunguzwe. Lakini inasemekana kwamba Jemedari Saidi sasa ni kiongozi wa timu ya JKT. JKT sisi tunacheza naye ligi kama timu zingine. Na katika mchezo wa mpira pia JKT huwa inashinda na inafungwa. Je, pale inaposhinda kuna hujuma yote wanafanya? Au sisi tuliweza kutoka nao sare uwanjani kwao, ina maana kuna hujuma waliofanya au kuna baadhi ya watu wanashirikiana nao?
Kwa kweli hawafanyi fair. Hawa watu wengine wako kwenye timu na huku wengine wazungumzaji wa vilabu na huku waandishi wa habari. Sasa wanatumia nafasi zao, wanatumia vibaya. Kwa kweli hawatendi haki.
Lakini kuna jambo linajitokeza sasa hivi, kuna wachambuzi na tunaona they are very professional, wengine hasa Jemedari. Mimi niwe wazi, Jemedari sasa hivi ni CEO wa JKT, lakini na yeye ni mchambuzi. Sisi tunasikitisha, tunaweza kusema anasema mambo anatukwaza. Tunaweza kusema vitu afu tukaja kuonekana kama sisi ni watu ambao wa hovyo hovyo. Kwa nini chombo wa mpira hachukuliwi hatua? Juzi umesainiwa mkataba kule kujengwa uwanja mkubwa sana Dodoma. Sasa hii matunda haya ni kwa sababu ya uendeshaji mzuri, tumeonekana sisi humu ndani tunalumbana. Kwa nini mtu anakuwa hapo bodi ya ligi, yani yuko msemaji wa mchambuzi wa soka, alafu yeye CEO? Hatukatai, lakini awe na limits, awe na mipaka, ajue anachokuongea. Jemedari anaichukia Yanga personally, si tunajua. Alikuwa alitaka Yanga nini? Kuna kitu alitaka Yanga akanyimwa, basi amekuwa amejenga chuki ndani ya Yanga.
Kweli Jemedari Saidi wakati Mshindo Msolla anagombea uongozi alikuwa meneja wake wa kampeni. Na alitarajia kwamba yeye angepewa ukatibu. Kwa bahati mbaya ukatibu hakupewa, akaajiriwa mtu mwingine. Basi toka pale yeye kusema vibaya Yanga. Lakini hii yote ni yake kibinadamu. Lakini kubwa tunachoomba sisi wasimamizi wa mchezo wa mpira Tanzania, kwanza TFF, bodi ya ligi, wameweka heshima kubwa katika nchi yetu katika mipango. Leo Tanzania inasifika dunia nzima, na wameweza kuwa na uthubutu, timu zetu mbalimbali zinashiriki mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa wasitolewe mchezoni na wale watu wachache ambao hawataki mema mpira wa Tanzania au hawataki mema viongozi wakuu wanaosimamia vyombo hivi. Kwa hiyo wazee wa Yanga wanachoshauri waendelee na mipango yao endelevu kuona maendeleo ya mchezo Tanzania.